Kwani wao na sie lipi lilozidi? Si ndio hivi hivi? Wewe wamsomesha nani? Na ukisomesha wasomesha kama unlazimishwa kuondoa, ndio hiyo maadhira tu kwamba haya bwana, angalau mpate siku japo hiyo moja tu, angalau uwe na wewe nasomesha na mie, si ndio? Lakini hausomeshi kwa lengo la kwamba watu waweze kujua hukumu za Allah wazitekeleze, wamalize. Sijui tatizo ni nini? Tatizo ni husda. Tatizo ni nini? Au kutokuwa na elimu. Ni moja katika mbili, choyo au kutokuwa na nini? Elimu. Aidha mtu ana elimu nyingi, lakini kwa nini basi hasomeshi yale wadarasu mafihi, kuwasomesha watu ili wayaelewe na wafike pahala wamalize? Ni choyo kwamba nikiwasomesha kila siku na siku zote nikienda nao spidi hawa watakuwa mashehe na wao wakiwa mashehe tutakuwa mashehe wengi, au vipi? Sasa tukiwa wengi tena shehe mimi natajwa wapi? Wataka uweweye tu kila siku kuna harusi, ukisogea pale watu shekh tafadhal, wasogezwa wewe mbele. Shehe hata zikiletwa pleti za sahani pale, hiyo inaongezwa nyama nyingi kwa sababu kuna shehe. Uweweye siku zote, hutaki na mwingine afike pahala naye awe shehe. Sasa hicho ni choyo. Basi tu kila siku utasomesha mistari miwili au kama si miwili, pengine wiki nzima, siku hiyo moja, tena siku yenyewe basi. Wiki hii mtu atasoma, akisoma siku hii wiki moja, wiki nne mbele ya kwanza darasa hakuna. Ndio darasa zetu hizo. Kwa hiyo aidha ni choyo katika hali hiyo, husda tunasema, au ni kutokuwa na elimu, kwamba mtu mwenyewe elimu hana. Sasa akisomesha siku zote si atamaliza jamani, atafilisika. Mimi ninasoma vitabu viwili, au sio? Nyewe mwaniona shekhe, ninasoma viwili. Sasa nikusomesheni kila siku kila siku mapande kwa mapande. Tukimaliza vitabu viwili na kusomesheni nini? Sina cha kukupeni na siwezi kusomesha chengine ambacho sijasomeshwa. Basi inabidi nikunozeeni. Kule kwetu tunasema kunoza, eh? Unanoza kidogo kidogo, usimalize. Nampa mtu aya moja, akitaka ongeza ambia, usende haraka haraka shekhi, hayataki pupa ya mambo, kidogo dogo. Ufahamu unatakiwa sana. Ni kweli ufahamu unatakiwa, lakini utafika wapi? Lini utafika? Mayahudi walikataa kusomesha Taurati mpaka wakaekewa henza kwa kunyanyuliwa mlima juu yao, wakakubali kwamba sasa tutasomesha ya Rabbi, lakini kusomesha kwenye kukako kwa ujanja ujanja, wanageuza geuza kwenye haki waikabatili. Ndicho kilichofanyika. Wa idh natakna aljabala, wakumbushe tulipoung'oa mlima, fauqahum, tukaupachika juu yao, ukawa juu yao, kaannahu dhulla, ukawa umekaa juu kama kiwingu kimewafunika hivi. Wadhannu, na walihakikisha, hii dhanna hapa sio kudhani, eh? Walihakikisha kwamba annahu, mlima ule wake umbihi utawadondokea juu yao. Tukawaambia sasa, khudhu ma atainakum bikuwa, yachukueni tuliyokuleteni kwa juhudi na kwa nguvu zote, na sikuchukua tu, wadhkuru, na muyataje muyasome, ma fihi, yaliyomo ndani ya hiyo Taurati, la'allakum tattakuna, ili muepukane na adhabu hii ya kuangushiwa mlima.